Yeah, watu wangu, there's a high possibility that we've been sharing these women. Chances siku hizi ni kubaya bro, soko imekuwa chafu. Hiyo ndio tunafaa tukubali na mapema. Unaelewa, siku hizi wanaingia soko hata wakiwa 12 bro. Unapata 12 year old ana deal na mtu kama mimi mwenye ako 25. Just think about it. So soko ni mbaya bro. So by the time akifika 18, by the time akifika 20, unadhani atakuwa amedeal na wangapi? A lot bro. Wame break her heart. So the chain continues, bro. So you have to make peace with the fact that hawa si watu poa. Kuna watu, yeah, ndio. Okay, let me try and nipange fit, nipange fit. Msi confuse, sitaki una confuse jamaa. I'm sorry. So acha niwaambie ile kuna wenye wako poa, kuna wenye wako na maadili mzuri na kuna wenye wabaya. But tunafaa ujue majority ni hawa wenye wako vibaya. So possibility ya mimi na wewe kushare the same one, the same chick is way high. So hakuna loyalty siku hizi. Na hiyo na apply, I apply kwa madem pia, ina apply pia kwa maboy. Maboy nayo siku hizi tunawadanganya, tunawachezea alafu tunawatema. Ndio maana soko, yeah, so soko ni chafu juu ya maboys. That's all I'm going to say. In fact, naweza hata end hii video saa hii hapa kuambia kuwa maboys ndio tumeharibu dating market right now. Lakini juu hii video sitaki nimalize sasa, acha tu niendelee. Acha tu niendelee. The video looks interesting. Yeah. So mbona ni blame mwanaume? Because you, first of all, you approach. Sio wewe una approach, wewe ndio unamconvince. So wewe venye unamwambia ataamini mtu wangu, sio? So wewe unaweza fake venye una fake vile unataka. Sijui kama unaelewa. Wewe unaweza fake na ufake vile unataka. Unaweza mpatia do. So ukimpatia do na promises kibao, yeye of course atabelieve. But at the end unakuja una switch up. So wakati wote ukiona madem, this is what I think and this is what I've experienced, bro. Siku zote ukiona dem ana switch up, ukiona dem amecheat, ukiona dem ana divorce, juu ya boy, juu ya mwanaume. You at first akiwa na wewe alikuwa amekubelieve everything you are doing, bro. But unajua anaenda akikusoma as time goes by, anaenda tu akikusoma pole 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 pole. So any switch up una make, yani ukichange tu atajua mtu wangu, because yeye amezoea hivi. That's why you are told venye unaanza ndio venye unamaliza bro. Ukianza na do lazima tu tumaliza na do. Hakuna siku utasema sina do mtu wangu, hapo ndio kwisha. It's over. So ukianza na promises na hizo promises uzitimizi mtu wangu, hiyo pia nayo ni balaa. So ukianza kumfundisha una get into her mind, alright. Inafika time pia si lazima ushinde ukimwambia sana, unamwonyesha. Sasa ukishinda kumwambia na humwonyeshi, hiyo pia nayo ni trouble. You see? So this is why women cheat and divorce men. Juu mwanaume venye unaanza ndio venye unamaliza. Ukianza broke mtu wangu na ukimaintain hiyo lane, lakini usikuwa comfortable. In short, don't be comfortable in a relationship, bro. So ukianza broke, of which hiyo ndio inafaa, unaanza una act broke, but pia unafaa unaonyesha progress kidogo. Unajua okay, nimekuwa nikiuza uji, nimeacha kazi ya uji. Nikipata nayo nilikuwa nauza uji, lakini siku hizi nimeacha uji, nimeingia kwa hotel, nimeajiriwa kwa hotel. Ama siku hizi nimeacha kuuza uji, siku hizi nauza mahindi. Nachoma mahindi pale stage. So unaenda ukiupgrade, ukiwa kwa relationship bado una upgrade. So dem anaenda kukuamini. Ulianza ukiwa skinny mtu wangu, but siku hizi unapiga kama tizi, siku hizi you look, you look swollen, you look, yeah. So dem pia na okay, there is a progress here. Okay, let's, you know. So unamfundisha vitu, ukimfundisha pia days zingine hata umfundishe, unamuonyesha kabisa, oh, so hii ndio nilikuwa nakwambia, hii ndio nilikuwa nakwambia, hii ndio nilikuwa naongelelea siku fulani, unaelewa? Hivyo ndio kunaenda. Niko sure huyo kuswitch up itakuwa ngumu, but venye una vitu unamwambia, vitu unamuonyesha, vitu unampatia, alafu ushindwe kutimiza. Unajua anaenda na feelings bro. Na pia usisahau hao ni mademo na wanatumia akili mtu wangu, sio mafala. So ukiona unadanganya usione kama hajui unamdanganya.
Anajua ni uongo, so ni vile tu anakucheki tu anakucheki, anataka umpatie proof. Ukishampatia proof, kwisha, you've won, bro. Step one, you've won. But unashinda ukimwambia hivi na umuonyeshe proof, bro, haiwezi, haiwezi. Hata ukiwa kwa job yako ama ukiwa pahali popote, huwezi shinda ukiambiwa promise kitu na haitimii na uendelee kukaa hapo, hiyo haiwezi. So that's why women act how they act out here. Ndio maana unaona mahoes ni wengi hapa nje. Shida ni men, bro. Wamedeal na a bunch of men, so wametry huyu, imagine wamefall out na huyu, akakuja kugundua, oh, it's all lies, so akakuwa heartbroken. Akajaribu na mwingine pia ni hivyo hivyo. Oh, so just imagine the cycle keep on continue. So dem amedeal na maboys wengi mpaka anaona men are trash. So she ends up being a hoe, bro. She ends up using men because anacheki men wamekuwa wakinipromise hivi na hivi na hakuna kitu ananipatia bana. So kuliko mimi nishinde nikiwa believe, acha tu nikuwe niwapatie chenye wanataka na mimi nachukua chenye nataka. Ndio maana unaona sasa ni kubaya, bro. That's why you see right now we are fucked up. We are fucked. Na hiyo ndio ukweli iko. So usiingie kwa mneti ukasikiza masculinity guru akikwambia don't text her, don't do. You can do everything, bro. Unaweza fanya zile vitu anafanya, lakini unafaa ugundue hawa jamaa pia ni weird as fuck. Hawa jamaa kwa mneti, bro, ni weird as fuck. So advice zao pia usichukulie maanani hiyo sana. Wewe jua tu hii kitu moja, mtu wangu. Venye unaanza ndio venye unafaa umalize. Elewa. So ukianza na madoo, ukianza na promises, hakikisha hizo unazikeep. Ukianza na kumfundisha, of which they like being taught. Yeah, kwanza kwa mtu mwenye anapenda, bro, hakikisha unamfundisha na pia siku zingine unamuonyesha kabisa. Oh, so hizi ndio niko na YouTube channel, by the way, niko na YouTube channel. The next day unamuonyesha hii ndio channel. Yeah, this is the channel. Hii vitu huwa nakwambia ndio vitu huwa naambia watu kwa mneti. Anafaa kae kujua hivyo. Na niko sure mtakuwa na mahusiano fit. Like you a man that she can trust, bro. Let alone trust, you are a man of your word. You are a man of your word, bro. Lakini wewe unasema hivi, then tomorrow umeswitch up. Unampromise hivi, then tomorrow umeswitch up. Ulianza na doo, sasa unambania doo. Come on. You are, yeah, you are recipe for trouble. Recipe for trouble. But listen, yote tisa kumi, hakuna mtu anaweza figure, hakuna mtu anajua yote kuhusu mahusiano, bro. Hata unaweza pata mtu ako 60 years amekaa kwa marriage for over 30, bro, years. Alioa akiwa na 30, sasa ako na 65. So hizo ni almost 30 plus years. Unaweza muuliza vitu zingine kuhusu mahusiano, yeye mwenyewe akashindwa, bro, because hey, ni ngumu, mtu wangu, ni ngumu. But cheki, yote tisa kumi, hakikisha unakuwa man, bro. Na hata leo unakuwa man. Shida ni sisi men. Unaona venye ni kubaya, shida ni sisi men. Men ndo tuko na balaa. Na hiyo ndo hatutaki kuadmit, tunataka kublame on the hoes. Just, no, najua YouTube hawapendi nitaje maneno kama hii. So tunataka to blame on the HOES sana. Zi, zi, zi. Tunajisahau sisi wenyewe. We are the men causing blunders. Tuna cause ma trouble mengi sana hapa nje. So like and share, mtu wangu. Like and share.